Bwana wadau, leo tumekuja rasmi kwa ajili ya kuwatambulishia machampion mtaani kwenu, na tumekuja kuwaletea habari kwamba tarehe 13 mwezi huu wa pili, ambayo ni siku ya Jumapili, tutakuwa na pambano kubwa la masumbwi, pambano la vitasa ambalo litapigwa katika ukumbi wa Mpo Afrika Tandika. Pambano litapigwa katika ukumbi wa Mpo Afrika Tandika Temeke, bila shaka mnapofahamu, kuanzia saa 10 kamili jioni. Na pambano hilo litakutanisha machampion wa mtaani kwenu ambao wengine mnawatazama hapa wamesimama, lakini mabondia wengine ni kutokea Mbagala rangi tatu, mabondia kutokea Tandika, Chamazi na maeneo mengine. Kwa hivyo tarehe 13 tutaanza na pambano ambalo litapigwa Mpo Afrika. Tarehe 20 tutakuwa na pambano Da Live. Alafu tarehe 27 tutakuwa na pambano hapo tu uwanja wa Chamazi hapo, nauli hasira wanangu, oya hapo tu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, sio bei kubwa, kiingilio itakuwa ni shilingi 3,000. Kwa hiyo mshtue mwanao, rafiki yako, mume wako, mke wako, mpenzi wako, mje kushuhudia masumbwi, mje kushuhudia vitasa, mje kushuhudia vipaji vya machampion wa mtaani kwenu. Nimeshawaambia tuende kutafuta bondia sehemu yoyote ile, hatuvuki maji wala hatupandi ndege kwenda kumtafuta bondia. Tunawatumia machampion wa mtaani kwetu, wanakuja kuonyesha vipaji vyao vya masumbwi. Tarehe 13 naomba tuwai tuje tushuhudie mabondia ambao watafanya maajabu. Sasa tukio ambalo linafuata hivi sasa, naomba nirudishe tena microphone kwa kocha. Huyu ni kocha msaidizi wa Azam Federation ambaye mnamuona amesimama hapa. Sasa yeye anakuja kututambulishia mabondia wa hapa. Anamuita mmoja mmoja, anapanda hapa juu, anajitambulisha majina yake na anatueleza anaenda kufanya nini tarehe 13. Kocha, naomba nirejeshe microphone kwako. Wewe ndio unafahamu champion wa hapa mtaani kwenu. Wanapanda mmoja mmoja hapa, wanatueleza wamejiandaaje kuelekea pambano la tarehe 13.
Natoa shukrani sana. Halo. Natoa shukrani sana wadau, naomba mtusikilize. Katika klabu yetu tuna wachezaji wa professional na ridhaa. Kwa hiyo hao mabwana wanadili na watu wa professional. Kwa hiyo na sisi tunao ambao wanakwenda kuonyesha kipaji chao. Akiwepo wa kwanza hapa Saidi Uwezo.
Naitwa Saidi Uwezo. Nacheza mechi tarehe 13 siku ya Jumapili. Na mechi 19, nimepoteza mechi 4, nimedraw mechi 4, nimeshinda mechi 11. Kazi kazi.
Bana uwezo, ngoja kwanza, ngoja njoo basi kwanza, njoo kwanza. Inaonekana uwezo wako ni mkubwa. Mbona unakimbia kimbia, tulia hapa, shikilia microphone hii. Bwana wewe unacheza na nani? Ngoja tuambie unacheza na nani tarehe 13.
Mpinzani wangu bado sijamfahamu vizuri, jina lake sijaangalia kichwani, lakini yote kazi kazi.
Au hutaki kumtaja hapo watu wasiende kumpelekea taarifa kwa kuandalia mawe.
Kuku wengi, mchele mchache.
Au sio? Lakini mpaka sasa hivi maandalizi yako yapoje?
Maandalizi kidogo nimejiandaa vizuri na nimeandaa kitu kizuri. Yaani mabondia wenzangu wanaelewa kitu gani nimemwandalia.
Au sio?
Sitaki kuonyesha mbele za watu. Ya kazi kazi. Tarehe 13 njoneni muone kazi. Njoneni muone kazi.
Waambie kiingilio ni shilingi ngapi sasa?
Kiingilio shilingi 3000. Kiingilio shilingi 3000. Kiingilio shilingi 3000.
Saa 10 kamili.
Nachoomba mashabiki mje kwa wingi, mje muone kazi. Mbande vipaji vipo, njoneni tuoneshe kazi, mtafurahi na kazi.
Bwana, shukrani sana.
Kazi ipo.
Haina noma. Oya Uwezo, mpigie makofi Uwezo. Oya anaitwa champion. Kocha, niletee mtu mwingine.
Tunaye mwingine anaitwa Jadi. Jadi Salehe.
Oya Jadi huyo. Oya Masera, mmemwona Jadi? Oya mgie microphone hapo mwanetu tuishi. Inakuwaje mwanetu?
Kazi ipo.
Kama kawaida. Naona sana ongo.
Kazi kazi.
Gloves nyingi. Bwana, kwanza waeleze watu majina yako kwa usahihi ambao Yanakutambulisha wewe ulingoni na utueleze tarehe 13 unaenda kufanya balala namna gani.
Oya, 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 oya Mbande. Ya. Naitwa Jadi Salehe au huku Mbande wanapenda kuniita Jadi Stone. Nashukuru kupata nafasi hii ya kucheza tarehe 13. Mimi sina maneno mengi, lakini nataka wanangu wa Mbande mje mshuhudie.
Mbona unatiatia huruma?
Unajua kazi.
Mbona sura ya huruma?
Na mimi si huruma sababu huyu nacheza naye nishamjua mwepesi tu. Unajua mwepesi asubuhi yani.
Mwepesi tu. Asumbui. Au vipi?
Asubuhi.
Kiingilio umemwambia lakini shilingi ngapi?
Kiingilio 3,000 tu wanangu. Yoyote ambaye atakayekuja atakayehitaji kuja hata kama akapungukiwa, atutafute jimu yetu pale, anaweza akaja tukafanya mipango akaenda kuangalia ngumi.
Oa pale wapi? Pale si nyumba ile, ile jimu ile.
Hapo Azam, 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 Azam.
Okay sawa.
Ndio.
Bwana wadau mmesikia? Ambaye amepungukiwa kiingilio aende pale Azam
Aje pale tunafanya, aje pale jimu, najua tunafanya vipi tarehe 13.
ili na yeye ashuhudie vitasa.
Ashuhudie live, hiyo live
Au sio?
yeah.
Bwana umetisha sana. Mimi nikutakia kila laheri kwenye maandalizi yako kuelekea pambano hilo. Asante sana.
Na sisi tunawakilisha kwa kishindo. Msisite kuja, support yenu muhimu, nguvu nyingi.
Oa, watu kama ninyi mnaingiaga mitini ujue, anaitwa bondia pale haonekani.
Eh bwana, kwanza mimi mpinzani kidogo lazima aanze kuchochola.
Au sio?
Anasingizia kualisha tu lazima.
Bwana umetisha sana. Mimi nikutakia kila laheri kwenye mechi yako hiyo, tunataka tuone maajabu tarehe hiyo 13.
Haina shida. Kikubwa uzima tu.
Au sio? Haina noma. Bwana unaonekana na mikwara mingi sana. Kwanza sura yenyewe inaonekana sura kaskazi.
Ndio.
Oa, tarehe 13 tunaenda kufanya maajabu, au sio?
Kama kawaida.
Hebu mwambie wadau unaenda kufanya nini?
Mimi sina mengi ya kuzungumza. Mimi najua na mimi taifa mzima inanijua. Ndio kama teacher alivyosema kwamba narudi kazini kwa sababu nilikuwa nimecheza sana macha, timu ya taifa imeshafika, magame kibao nishacheza. Yaani hayana hesabu. Kwa maana mimi sina wasiwasi, naona kama ninafanya mazoezi.
Usiwe nguvu zako ni kwenye udevu tu.
Kwa zaidi nasema ajiandae wewe kukutana na mimi.
Au sio? Kilo ngapi?
Hii kilo 64.
Kilo 64. Kwa hiyo tarehe 13 tunakuja kushuhudia maajabu mapema tu, watu wanaondoka.
Mwenyewe utayaona yani.
Kwa majina naitwa Waziri Ali Jumaa, ni bondia kutoka Azam Fancy Boxing Club, na mimi ni miongoni mwa mabondia ambao tutacheza tarehe 13. Weight yangu ni kilo 81. Nawakaribisha ndugu zangu wote, marafiki, hata ambao ndio mmeanza kunijua leo. Njooni muangalie burudani, njooni muangalie vitu vizuri. Tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kimchezo. Hao ambao tutacheza nao basi tupo tayari kukutana nao. Japo sijaambiwa bondia wangu atakuwa ni nani, lakini yoyote atakayeletwa niko tayari kutokana na mafunzo ambayo nimepewa na kocha wangu.
Unataka uambiwe bondia wako ni nani, ufanyeje? Unataka ufanyeje? Unataka ukachungulie uongo?
Ningemjua vizuri basi
Ili ukachungulie vizuri, utumie jina lake kuchungulia.
siwezi kumchungulia, mimi nipo
Au sio?
halo halo, hata mwenyewe unavyoniona nipo kimchezo tayari, yaani nimeshajiandaa kimchezo.
Bwana, kilo ngapi unacheza wewe?
Nacheza kilo 80.
Wa, naona mwili huu.
Anaona. Yaani hata kama ipo tayari leo bondia ambaye anacheza na mimi, kama ipo tayari show show.
Au sio? Hebu tupe shadow kidogo hapo. Mwambie kocha ashike hizo gloves hapo, tupe shadow hapo tuone. Bana umeona kida, usije ukanipiga kaondoka. Waonyeshe wale, waonyeshe wale, waonyeshe wale. Mwisho wa siku nikaondoka hapo sina meno. Oya kidari iko. Oya umeona kidari? Oya ndondi nyingi mwanetu. Bana umetisha sana.
Hawezi kumaliza. Yaani kama angekuwepo leo hata asingekuja uwanjani.
Oya hizi mbombo sio zisije zikawa ni hapa tu ujue.
Yaani hizi sio za hapa, yaani maandalizi kwa ajili ya yoyote ambaye yuko tayari fresh.
Au sio? Bana umetisha sana. Naomba kocha tuendelee.
Nashukuru.
Yes, bila shaka mshamuona. Bana oya, bana hizi mic.
Inakuwaje? Mbona mmepoa mabondia? Nileteni hata mmoja basi nicheze naye hapa. Eh bwana Chamazi, mambo vipi? Hivi ni Chamazi au Mbande? Kwa kama nimepiga embe hivi. Oya, madogo janja vipi? Mko vizuri? Show kali au vipi bwana? Eh bwana, nimefurahi sana kuwaona wanangu. Najua ndoto zenu mnazopigania. Siku moja tuje kupigana na nani? Mayweather au sio? Nimesikia mnamtaja sana. Hebu sogeni kwanza hapa mabondia, jioni bwana mbele bwana. Ye, vipi bwana? Vipi lakini shwari?
Kama kawaida au vipi bwana wanangu? Oya, mmejipanga? Jumapili mnaweza mkaanza na mimi pale ujue. Au unasemaje? Eh bwana, kama alivyonitambulisha ndugu yangu MC, mimi naitwa Samuel Love kutoka EFM pamoja na TVE, lakini nipo hapa kama balozi wa champion wa kitaa. Smart wamelileta, wanahakikisha kila kitu kinakuwa fresh. Sababu ya kwa nini mimi nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha na hamasisha nyinyi hapo wanangu, tuwasapoti hawa jamaa hawa. Hawa ndio machampioni wetu wa kitaa. Hakuna kitu kinacholipa duniani kama kipaji. Kuna wasanii wengi sana wametoka mtaani, wamepambania vipaji vyao na sasa hivi wamekuwa wasanii wakubwa. Kuna wasanii wengi sana wametoka sehemu ambazo miaka 3 au 4 nyuma kama ungekuwa unawatazama leo usingeamini kama wanaweza kuwa wao. Si tunaonaga picha zao akina Harmonize kwenye mitandao walivyokuwa, au vipi eh? Yeah, inaonyesha kwamba wamepambana wamefika. Hawa jamaa hawezi kufika wanapoenda kama sisi hatujawasapoti. Lazima tusapoti vipaji vyetu. Tuanze kupenda vya nyumbani alafu ndo tupende vya watu wengine. Mtu akisema Chamazi tunajivunia nini? Tunasema mabondia. Chamazi tunajivunia nini? Yeah, hao ndo ndugu zetu. Na huu mpango mzima umedhaminiwa na Smartgen. Smartgen kwa wapi? Nataka nitoe zawadi kidogo. Siwezi kuja hapa. Zipo hizo. Safi sana. Sawa, hizi top zinafaa. Kuna kina dada, kuna vitopu vyenu mko tayari? Hebu vionyeshe hivyo vitopu basi wavione wenye navyo waje kuchukua. Waonyeshe. Tuone na jamani. Ashura akivaa hiyo basi tena. Onyesha na hiyo nyingine. Onyesha na hiyo. Hii sasa upande wa kiumeni. Masela hii. Na hizi onyesha. Tuone inavyokuwa. Hatari. Namuona pale Ashura ananiambia naitaka ile top lakini naona aibu mimi mume wangu jamani. Sogeni basi hapa tuongee, hebu sogeni. Kikundi changu na kitaka hapa njoeni. Mmechangamka tafikiri mmekula limao. Njoo. Njoo wewe nani? Amina. Njoo, njoo kwambie. Sogeni hapa. Mama nani? Mama nani sogeni hapa njooni bwana wewe. Njooni mama nani? Hatari sana. DJ hebu izime kidogo. Sogeni hapa. Mnaona aibu ya nini? Alafu wanaume wa Chamazi mnanichanganya. Sijaona hata mwanamke mwenye mimba huku mnafeli nini? Mnashindwa hata kuongeza ongeza bwana. Watoto wanaweza wakawa sio wenu hawa. Jamani mambo. Mmeiona hii? Inaitwaje? Hii ni Smart Gen. Hata kama mumeo anywe, mshauri anywe. Mtanishukuru baadaye. Unaweza kusema baba nani sasa hivi kapata ufundi gani? Kumbe Smart Gen. Unaweza kuona kama uchawi, alafu majibu yake yanatoka haraka kweli yani. Umenielewa sijui? Wewe tena na hizo rasta zako zitakuwa zinapepea tu. Au vipi bwana? Hii inamtosha nani hapo kati yenu hapo? Nije aje. Hii ukiangalia nani inamtosha kati yenu? Nani akiangalia sema huyu mimi huyu. Wewe mama nani na wewe inakutosha? Ai. Mama Mwajuma. Hii sina kutosha hii. Wewe njoo, njoo mwana. Njoo. Njoo, njoo chukue basi. Wanaona aibu. Watu washaenda kula ndimu. Yaani hadi t-shirt mnaiogopa. Mama nani njoo basi. Pita kwa hapo kwenye ngazi uje kuchukua. Shida iko wapi? Panda hapo kwenye ngazi. Viulabulabu unapata kidogo mama nani? Smart Kid. Njoo basi usiogope ulewi. Maana aliponaambia hapana. Hatari sana. Hebu nishike. Unaionaje? Hauna mtoto jamani, tukae mbande huko. Wa kike wa kiume? Nani anaitwa mama nani? Ah, Mama Salima we. Hatari. Salima mnamjua jamani? Sasa tatizo hapa ndo kuna mabondia sasa. Mwanao vipi? Upo radhi? Ndugu zetu mabondia. Upo tayari mama mkwe? Hapana vipi ndo huo uzalendo tunaosema. Mwanao ya mabondia asipigwe. Au wasiwasi wako nini? Kwa hiyo mama mkwe upo radhi kabisa mabondia wachukue mtoto. Kwa nini usichokitaka mimi ndo nataka kujua. Sababu gani unafanyia mpaka utaki mabondia wachukue mwanao? Au unaogopa siku nimekuita wewe baba mwanangu kakufanyaje?
Mama mko vipi? Eh bwana, wanangu kwani mpo hivyo? Ah, ndugu zetu, mama msalimie. Shukrani au vipi bwana? Nataka mwanangu mmoja ambaye anapata hivi vitu kidogo tuje kuzungumza kuhusiana na Smart Gin. Yupo hapa? Njoo Rasta, Rasta mimi ndo nakutaka. Alafu huyu Rasta anaonekana show yake huyu. Rasta vipi? Mpatie kwanza. Alafu Rasta yake kutoka kaskazini.
Ah, hii ndio yenyewe ichuga hapa dingini shafansi hapa ni aje hapa kuna hapa.
Rasta, hata kama umetoka Chuga demu unaye kwanza, maana sasa kwa sababu ya Chuga tena ndio usiwe na demu.
Oya. Hapo ananikubali kinyama ni kupitia kwa Smart Gin.
Demu gani anakukubali Rasta na wewe?
Oya jomba, umeona hii rasta kwanza kaitulia hapo.
Ah, Rasta bana, mimi Rasta ndo anakuchanganya hapo. Wewe kwa sababu hizo Rasta ndo demu akukubali?
Sasa angalia ni gharamia ni hapo fiari mwenyewe ni mtoto mwenyewe.
Fiade au vipi?
Yeah.
Haya, hii Smart Gin fiade.
Ah, hiyo si ndo kila kitu, mauwezo hapo ni manguvu yani.
Hivi ukinywaga usiku wako unakuwaje nyumbani?
Kwanza na kesha mke wangu anaoa chijia.
Je, ndio Rasta.
Yeah. Kwanza wenyewe anaombaga ni umeme ukatike yani hapo ndio.
Hasa umeme ukatike ufanyeje?
Kwa sababu show inakuwa sio show yani.
Alafu hili nalo hili. Unataka umeme ukatike?
Si joto inazidi jomba.
Utamuonaje mwenzio? Toka.
Kutokana na mazingira yani.
Eh bwana, hii inaitwa Smart Gin.
Yeah.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukinywa hii kwanza leo, utoi harufu mdomoni, eti mtu aanze kusema eti oh, sijui unaye huyu ni pombe yake huyu. Hata mwenzio unaweza ukambusu kidogo mwa. Si unanielewa? Na ukiamka asubuhi unafanya mishemishe zako, usiki umechoka
Nakuelewa mzee. Yaani fresh jomba, afu na msosi na dekerea yani wa kwenda yani.
au sio?
Ya, si unaona bodi yenyewe kidari yani, sema peke sana jomba.
Oya, Rasta na kidali jamani. Ah, kidali cha Rasta na wasiwasi nayo. Hichi kidali kama kuku anaumwa.
Sisi jimu hapo jomba, yani angalia tusema ndio hivyo yani narizika.
Hii hapa nikikupatia unaimaliza kwa muda gani? Mdo mdo. Kwa sababu unatakiwa unywe kistaarabu.
Huyu mshikaji wangu kanipatia moja, nimenunua mbili hizi. Umeona?
Mimi Rasta nakuaminia.
Yes. Kwa hiyo hapa nikidekerea na hiyo inakuwa kama ya nne, yani sio kesi. Na bado nimo yani hapa.
Si unaona utakunywa ya nne lakini sura yako bado sio ya baba.
Wa mzee nakula vizuri, si unajua?
Unakula vizuri, unakula nini?
Yaani mimi nikiamka asubuhi lazima nidekeree kitu cha supu hapo kati yani.
Supu ya nini sasa?
Yaani ya ng'ombe ya mbuzi hicho ipingwa ikataa ile.
Hata supu ya matembele unakunywa.
Haikatoksi baba.
Rasta naye ukachangamka. Haya, Rasta kanywe pale, utulie pembeni. Eh bwana, mimi upande wa pili unajua ni balozi pia wa muziki wa Singeli. Kuna kali yoyote ya Singeli huku? Mbande yupo? Oya, kuna kali ya Singeli? Ah, njoo, njoo. Njoo basi na wewe bwana, aibu ya nini?
Njoo dogo janja.
Upo? Sasa mbona huku wote Rasta?
Warije tutafutie bakora moja hapo ikae tayari.
Mjomba vipi? Ongea kwenye mic. Haya, unaitwa nani?
B B M.
Bia?